Kimani Mbugua yuko katika kituo cha polisi cha Central hapa jijini Nairobi. Sijui anafuatilia matukio gani. Je, kuna wahudumu wa madereva, makondakta ambao wamenaswa mpaka kufikia sasa, ama ni kitu gani ambacho anafuatilia katika kituo cha polisi cha Central?
Na Nimrod, tuko katika kituo cha Central hapa jijini Nairobi na tuko na OCPD wa kituo hiki ambaye ni Bwana Robinson Thuku, ambaye askari wake wale maafisa wake wamekuwa wakiendeleza hii shughuli ya kufanya kwamba wale waendeshaji matatu, makondakta wameweza kufuatia sheria. Bwana Thuku, karibu sana katika Sema na Citizen. Tuambie operation imekuwaje asubuhi ya leo?
Kama vile ilikuwa imetangazwa kwamba kutakuwa na operation, tuliamkia kasi kama kawaida, na ya kushangaza ni ya kwamba katika mabarabara zetu magari haikuwa mengi kama vile inakuanga. Pengine wengine waliamua kutokuja ndio wasishikwe na polisi, wengine gari zao ziko katika magaraji zinaendelea kutengenezwa ndio zicomply. Zile kidogo siko kwa barabara, majority yao wamecomply, na diposa unaona hata katika yadi yetu hatuna gari mingi, tuko na gari kidogo tu, zile ambao zimeamua kuvuja sheria, na sisi mkono wa serikali ni mrefu, hakuna hata moja ambao itakuja katika jiji la Nairobi kabla haija comply, tutaipatia nafasi.
Kwa hivyo unasema kwamba wale ambao wanajua hawajaweza kufuata sheria wasijaribu kuingia hapa katikati mwa jiji. Na hapa ni eneo ambalo lina matatu nyingi sana kama hapa katika kituo ama chuo kikuu cha Nairobi. Naona kwamba kuna matatu mingi sana, lakini leo asubuhi tumeona kwamba matatu zimekuwa kidogo. Kuna wale ambao waendeshaji matatu ambao wanasema kwamba polisi wana target vibaya. Wanaona kwamba gari yako imecomply, lakini anaogopa kwamba utamshikia makosa hata ile kidogo sana. Kwa hivyo wanatoa magari yao. Unaweza kuambia aje wale ambao ni wenye matatu na wanaogopa?
Polisi hawatageti mtu yeyote yule. Gari ikiwa na makosa, polisi watashika. Hiyo si kutarget. Gari yote ambao imecomply, sisi hatuna shida naye. Tena nataka kutoa mwito kwa hawa vijana. Asubuhi kwa vijana walikuwa wamejipanga kuambia watu iko mgomo ya matatu. Hakuna mgomo ya matatu. Mgomo ni wale ambao hawajatimiza yale yanatakikana, ndio wataki kuleta gari zao, ndio wanataka kuincite wale wengine watoe fujo, ndiposa kasi ionekane haiendelei. Lakini ile kitu nataka kusema kwamba wenye wamecomply, leteni gari zenu, tutawachunga na tutawalinda, tutahakikisha kwamba hakuna mtu atawadhuru hata kidogo.
Na kuna wale abiria ambao hapo awali tumeona kwamba wameshikwa kwamba wakiwa ndani ya matatu hawajafunga mikanda, pia wao wameweza kushikwa. Sheria, askari akiwa pale barabarani anaweza kumtia mbaroni ule ambaye ni abiria na pia dereva. Abiria ni sheria gani ambazo anafaa kufuata ili ajue kwamba akiingia kwa matatu hataweza kujipata katika mkono mrefu wa sheria?
Ni jukumu la mwananchi yote ule akiingia ndani ya gari ambayo ni ya kubeba abiria, kama anaona iko kitu haiko kulingana na ile sheria zimewekwa, mikanda ile mishipi, mpaka ukalie kiti iko na mshipi. Tukikupata ndani ya hiyo gari, gari haina mshipi na wewe umekalia hiyo kiti, tutakustaki. Hata leo asubuhi tumefikisha watu kotini kwa sababu gari iko na mishipi na hawajafunga. Wanaona kama ni kawaida. Hakuna kawaida hapa. Lazima watu watimize yale yanatakikana. Hakuna kitu inaitwa kawaida. Yeah.
Kwa hivyo abiria waweze kuangalia mishipi. Na je, waweze kutuambia ni kuna zile sheria ambazo zimepita, lakini kuna wale ambao maafisa wako wakiwa pale barabarani ni compliance, ile ni makosa gani unaweza tupeleka utuambie makosa gani na gani ambayo mnaweza kuangalia sana, haswa yale ambayo mna focus nayo?
Kutofunga mshipi kwa matatu yale ya abiria, ukipelekwa mahakamani ujue kwamba utapigwa faini ya shilingi 500. Kwa hivyo mtu yote anakalia gari na hajafunga mshipi, gari iko iwe na mshipi hujafunga ni makosa. Iwe haina mshipi, ukikuta haina mshipi shuka, ingia kwa gari nyingine. Lakini mashtaka iko ya kutofunga mshipi kwa gari ya abiria. Vile vile hata gari yote ambao imewekwa tint ndio isionekane ni kitu gani iko kule ndani, Ndio wale wanabeba na hizi magari waweze kubeba excess, ndio askari akiwa nje asione mpaka hiyo tinti itolewe. Ukikuja na hiyo tinti kwa barabara, hiyo gari yako tutaishika. Speed governor, mpaka watu warejee kwa speed governor. General appearance of the vehicle, lazima gari ionekane ni gari ambayo inafaa kuwa barabarani. Hata sisi tukiwa askari tunaangalia, tunaona hii haifai na hii inafaa, kwa sababu lakini ya mwisho inatolewa na inspector wa gari ile ambao anajua kwamba hii gari inafaa ama hii haifai. Ile tunaona kwamba haifai, tunaishika, tunaita watu ya NTSA, wanaita inspecting officer, ana inspect, alafu diposa kama it has not complied inaenda kotini.
Na graffiti mnashika kama hapa katikati mwa jiji kuna zile matatu ambazo zinakuwaga na graffiti, kuna music graffiti, mko na shida nayo?
Gari ya abiria haistahili kuwa na hizi music ya sauti ya juu, ile inatoa sauti kubwa, haitakikani. Picha zingine zinawekwa kule ndani, zingine hata macho ikiangalia inaona haifai, haistahili. Hiyo yote watoe, kwa sababu wakikuja nazo mpaka tutashikana, tutastaki. Vile vile gari yote ambao iko na taa ambao si ile taa ya factory made, mataa ingine inawekwa ya nyeusi, ingine ya samawati, ingine ya kijani kibichi. Hata ukiwa ndani huwezi jua ni nani, hata ukitoa pesa kulipa hujui unatoa noti ya aina gani, kwa sababu ile mataa imewekwa ndani. Let it be clear. Na kila
Kwa hivyo ndani ya matatu zile blue lights ama green lights zile za ndani ya matatu, so inafaa kukuwa clear ili usiku inakuwa unaona clearly, ama hiyo ndo unaongelea?
Ndio naongelea, inatakikana iwe clear, nikikuona naona ni wewe, lakini si mataa ingine iko ndani. Kama mtu ameweka hiyo, akisha kwamba ametoa. Hii machuma inawekwa ya kugonga magari kidogo kidogo, itolewe. Hatutaki nini machuma ile inawekwa kwa gari huku mbele wala nyuma. Gari iwe vile ilitoka katika factory.
Na hapa naona ni kama hamna shida na nganya, kwa sababu naona hapa kwa yadi yenu hizo nganya mmeweza kuinteract na wao. Kuna wale watu wa nganya wanajulikana kuwa wale ni mabeberu, wanashikilia kidogo, wanasumbuana na polisi. Je, wameweza kusumbua maafisa wako?
Hapa hakuna ubeberu, watu watii sheria. Hapa hatutabui ganya, hatutabui gani, bora ni gari na ingie ikiwa imetimiza sheria ile inahitajika kwa gari, ndio gari ya kubeba abiria katika jiji la Nairobi.
Haya, watu wa magari ya binafsi, tulikuwa tunaongea hapo awali, ukaniambia kwamba kuna wale watu ambao wako na magari ya kibinafsi leo asubuhi wameamua wabebe abiria lakini hawana ile PSV license. Mmeweza kuwashika watu wangapi ama mmeweza kudeal aje na wao?
Hiyo ni hatia, kubeba gari private, kubeba abiria kuleta mjini, hiyo ni hatia. Yeyote atapatikana atashikwa na atapelekwa mahakamani kwa hiyo makosa. Kama ni private vehicle ikubebe, ikupeleka kazini na jioni uipande urudi nyumbani, lakini si kwa sababu biashara ya uchukuzi, haitakubalika.
Na pia wale watu wa private mnaangalia crackdown pia inawafikia kwa mishipi, ili compliance gani wao wanafaa kukuwa nayo?
Hii sheria si ya magari ya uchukuzi peke yake, ni gari yote ile iko kwa barabara inastahili kutimiza sheria zile zinakubalika katika nchi hii.
Asante sana Bwana Robinson Thuku. Unamsikia Nimrod ni OCPD wa eneo la Central, Bwana Robinson Thuku akituambia baadhi ya shida ama shida ambazo matatu zimeweza ile hatia ambayo matatu yako itaweza kushikwa na kuletwa hapa katika kituo cha polisi na pia kupelekwa kotini kama haijaweza kufuata hizo sheria. Tumekuwa tukikita kambi hapa katika eneo la CBD, tumeona kwamba magari yamekuwa ni kidogo kwa sababu kuna matatu nyingi ambazo hazijaweza kucomply, lakini tutaweza kuarifu vile mambo yatakavyokuwa. Nimrod.
Hiyo ni yao.